Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa watukufu wa Kiislamu mnaonitazama kupitia channel yetu ya Sheikh Mwaipopo TV, ni kwa mara nyingine tena tunakuleteni vipindi vyetu vitakavyozungumzia mambo mbalimbali. Lakini leo kama kawaida yetu tunaendeleza mwendelezo wa mgogoro ambao umezuka Tanzania, mgogoro wa DP World. Ndugu zangu Waislamu, hili jambo ni kubwa sana, na kama hatukuwa makini, hatukuwa na busara Waislamu, hii nchi tunaitia kwenye matatizo. Na hatuitii sisi, wataitia Wakristo kwenye matatizo. Sisi ni watu makini, ni watu wenye subira na ni watu wenye uvumilivu. Si kwamba tunashindwa kufanya wanayofanya, tunaweza. Jambo la DP sio jambo la serikali na kanisa au serikali na msikiti, halihusiani kabisa na dini. Si jambo la udini hili. Hili ni jambo la kiserikali, na serikali na watu wote wenye akili nyingi mno kuliko hata walioko kwenye nyumba za ibada. Labda tukuelezeni kama mjui. Serikali ni taasisi yenye watu wa kila aina, ina watu wenye akili, wallahi billahi tallahi. Watu wasifikiri serikali unaweza ukaiba serikalini kwa hivyo wanavyofikiri wao. Serikali si chombo cha mtu. Serikali si mali ya mtu akafanya anavyotaka hata siku moja. Lakini kitu ambacho kimeanza kunitia wasiwasi ni maneno ya baadhi ya Wakristo. Na nakuombeni sana Waislamu, wallahi billahi tallahi, msifanye chochote. Wakristo wanafanya hivi, wanataka Waislamu wajibu, taasisi zote za Kiislamu zijibu. Zikijibu nchi ingie kwenye matatizo, ionekane Samia ameshindwa kuendesha nchi. Ndio lengo tu hili, msifikiri jambo lingine, ni hilo tu, kwamba Waislamu walihakti wawe na jazba, maandamano, kupinga, ili nchi ingie pabaya, ionekane Rais Samia Suluhu Hassan ameshindwa kuendesha nchi kwa kisingizio kuwa ni mwanamke, au kisingizio kuwa ni Muislamu, kisingizio kuwa ni Mzanzibari. Yamesemwa mengi sana, yatasemwa hivyo hivyo. Kwa mimi na kunasihini Waislamu, madamu Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mufti Sheikh Zubeir ni mtu msomi wa dini, Sheikh ameliangalia hili jambo, amekaa kimya, hajibu. Jambo hili sio la kumcheka kwamba mufti hataki kujibu, hapana. Wallahi billahi tallahi, hata mimi namsupport kwa hili. Si swala la kukurupuka. Unaweza ukaitia nchi kwenye matatizo, ukasema unatibu, kumbe unaitia nchi kwenye matatizo. Kama kusema jambo hili, serikali ilisema watu waseme, watoe maoni. Sio chombo kimoja kama TEC kinakwenda kutoa walaka. Sasa inakuwa kama ulikuwa ni mkataba wa kanisa na serikali. Na mimi ni shauri serikali yangu tukufu, jambo hili kama lina maslahi na nchi, serikali iweke pamba ifanye. Kama lina maslahi na nchi, serikali iweke pamba masikioni na ifanye. Kama alina maslahi, isipate kigugumizi ili sitishe. Nalizungumza kwa roho nzuri na kwa nia nzuri. Sasa ukiniambia mimi Mwaipopo, kwani alina maslahi? Kwani alina... Mimi sikuwa kwenye kikao chochote cha kimaamuzi, na haya ni maoni yangu tena yenye mashiko kabisa ya mtu yote mwenye akili hawezi akanichukia kwa maneno haya. Kama una ajenda zako za chuki, ahlani wa salani wa marhaba. Hebu msikilizeni huyu kijana anavyotoa maneno ya dharau, tena maneno yenye chuki. Kijana mdogo ambaye Rais Samia Suluhu Hassan anaweza kumzaa, lakini anafikia mpaka anatukana, anasema siwezi kumuita Rais Samia mheshimiwa rais, huyu namuita tu Rais Samia. Jamani, hivi kweli? Hivi ni kweli? Rais ni taasisi. Rais Samia Hassan huwezi ukamwita mheshimiwa. Kijana huyu wa Kikristo anakataa, anasema siwezi kumuita rais.
Tena anaenda mbali, anasema kwamba ni nani aliyewapa kesi wale mabwana kesi ya uhaini? Kama ni wewe Samia, jiuzulu. Anamtaka rais ajiuzulu, kijana mdogo kama huyo hana mamlaka yoyote kabisa. Hata hiyo nafasi ya kusema hapo, rais angekuwa ni dikteta, ni mtu mbaya, usingeipata mdogo wangu ya kusema hapo. Jamani, hebu tumheshimu, huyu ni rais. Hii ni nchi. Hii ni serikali yenye mamlaka kamili kama ilivyokuwa ya Magufuli, ilivyokuwa ya Kikwete, ilivyokuwa ya Mkapa, ilivyokuwa ya Nyerere. Na ndio serikali hii ni hivyo hivyo ipo. Msijidanganye, ina vyombo vyote na viko imara. Napata kigugumizi sana kuona vijana wa Kikristo kama hao wanatamba, wanamvimbia rais. Unaposema kwamba rais amewapa kesi ya ugaidi kina Mdude, kina Dr. Slaa, hivi angewapa kesi ya uhaini wangekuwa wametoka nje au angepata dhamana? Kesi ya uhaini na dhamana? Maneno gani ya kipuzi yeye, sio kwa tena akili hata na shule. Hivi wangepewa kesi ya uhaini unavyolazimisha, wamepewa kesi ya uhaini, wamedhaminiwa, ni nani? Polisi iliwakamata kwa suspect. Na ndio kazi ya polisi duniani kote. Labda tukueleweze kama ni mshamba hujatembea. Si tumetembea duniani. Lolote wanalo kususpect polisi wanakukamata kwenda kukuhoji. Na kukuhoji kwa polisi sio utahojiwa siku moja tu. Unaweza kuhojiwa hata mwezi huko polisi. Umekaa, inategemea. Wanaweza kukuhoji hata wiki mbili, hata wiki. Wanakuhoji tu. Sasa wewe kama mshamba hujatembea, unafikiri polisi wana akili kama za kwako? Au nchi inalindwa kama vile wewe unavolinda kanisa lako hilo la uchochoroni? Usifikiri kwamba polisi inapolinda nchi ni kama vile inavyolinda hilo kanisa lako la uchochoroni la kudanganya danganya watu. Unaonekana ni mtu namna gani ulivyofilisika. Hivyo unaweza ukaituma dola. Polisi ni chombo cha dola, kinafanya utafiti wake. Sasa kimejilizisha, kikaona kesi inayokabili hawa watu haina haja ya kufunga dhamana yao, ambaye angethibiti hata polisi kama wangeandika chaji ya ofisa ya uhaini, lakini anayethibitisha uhaini huo ni mahakama. Mahakama inaweza ikasoma ikaona chaji hii au tuhuma hizi hazifanani na uhaini, ikatupilia mbali, ikawapa dhamana au ikawaachia kabisa. Huo ni ushamba. Au hujawahi kushtakiwa, hujasimama mahakamani? Hujawahi kuona polisi anaandika faili kwamba wewe unakosa hili na hili na hili, unafika mahakamani na unashinda kesi? Kwani kila linaloandikwa na polisi lazima ukafungwe? Ni watu mbona mnakuwa hata akili hamna? Au ni ushamba wa maisha? Au ni ushamba wa kusema? Jifunzeni namna ya kusema. Hebu tuwekee ndugu mwandishi, huyu kijana angaliwe na Watanzania waamue na wachuje. Hebu msikilizeni huyu kijana.
Kama rais wewe sio ndio uliobambikizia hiyo kesi, au watu wawajibishe. Mimi nitaongea tena na tena, mimi nitaongea hata mimi nikamate. Kama sio wewe uliobambikizia hiyo kesi ya uhaini, wawajibishe waliohusika kuwabambikizia kina Mwabukusi kesi ya uhaini. Narudia tena, kama sio rais uliohusika kuwabambikizia kina Mwabukusi kesi ya uhaini, wawajibishe hao waliobambikizia, wakamate na wao wakaozee jela. Ndio wanaoharibu nchi yao, wakaozee jela. Hao wakaozee jela. Kama sio rais uliyewatuma, kama sio rais uliyehusika, kamata hao watu wawajibishe, watoe kwenye vyeo vyao, wakaozee jela, wakaozee jela. Ndio wanaoharibu nchi. Julikane ni nani aliyewapa kina Mwabukusi kesi ya uhaini, na yeye sio tu akakae mle siku 9, aozee jela milele. Kama kwenye cheo aondolewe, hafai kuwa askari, kwa sababu siamini kama kanuni za uaskari ni kubambikizia kesi za uongo. Siamini kama iko hiyo kanuni katika uaskari. Kama haipo, askari yeyote aliyehusika, iwe ni IGP, iwe ni RC Mbeya, yeyote aliyehusika aondoke kwenye hiyo nafasi. Hafai kukaa kwenye nafasi, na sio tu aondoke, akaozee jela yeye na mke wake na watoto wake, asema Bwana majeshi.
Sasa ikumbukwe kwamba shtaka ambalo walikuwa wamechukuliwa maelezo na walilosomewa wakati wanachukuliwa maelezo lilikuwa ni shtaka la uhaini ambalo kwa mujibu wa sheria za Tanzania halina dhamana. Mkumbuke tulianza mchakato, tulitoa taarifa kwamba kuna maombi ya kuitaka jeshi la polisi kuomba mahakama itoe amri
Msaada Mwakilima, ongeza sauti kidogo.
Mkumbuke tuliwaambia kwamba tulitoa taarifa kwamba kuna maombi tuliyowasilisha Mahakama Kuu ili kuitaka mahakama itoe amri ya kuliamuru jeshi la polisi, mkurugenzi wa mashtaka nchini, mkuu wa upelelezi wa mkoa pamoja na mkuu wa kituo cha kati cha polisi Mbeya kuwafikisha wateja wetu mahakamani. Lakini leo asubuhi tukawa tumepewa taarifa kutoka kwenye idara ya polisi, maafisa wa jeshi la polisi kutoka ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mkoa kwamba tutafute wadhamini, tuwajulishe ndugu wa wateja wetu ili walete wadhamini. Ni dhahiri kwamba kosa la uhaini halipo tena na wamedhaminiwa wakituhumiwa na kosa la uchochezi. Kwa hiyo na masharti yaliyokuwa yametolewa ni kwamba kila mtuhumiwa awe na wadhamini wawili, na hao wadhamini wao wanatoka kwenye kata ambayo katika kata ambazo kila mtuhumiwa anatoka, wadhamini wawili wawili, lakini wawe na mali isiyohamishika inayokadiriwa kuwa na thamani ya si chini ya milioni 10, lakini pia vitambulisho vya NIDA vya taifa au NIDA au barua za au vitambulisho vya mpiga kura pamoja na barua za utambulisho kutoka kwenye ofisi ya serikali ya mtaa ambayo ni afisa mtendaji.
Kama moja kati ya sauti ya watu tunaotafuta utu na haki vitawale Tanzania na dunia, nauliza swali kwamba ni nani aliyewapa akina Mwabukusi, Dr. Slaa na Mdude kesi ya uhaini, na ni nani aliyeiondoa? Ni nani aliyewapa kesi isiyo na udhamini, na ni nani ameiondoa?
Nafikiri mmemsikia huyu kijana. Sasa hayo maneno ni ya mtu mwenye akili timamu afu anajitia kiongozi wa kiroho. Kweli kiongozi na namna hii? Kiongozi wa namna hii anayelopoka maneno namna hii, na hata wale wanaomsikiliza na kucomment kwa kumsifu wakaangaliwe vichwa vyao kama viko sawa sawa. Ndugu zangu, hii ni nchi, tusipasue kwa mipasuko ya udini. Swala la DP sio swala la Uislamu wala sio swala la Ukristo. Tunaposimama sisi kina Sheikh Mwaipopo, mashehe, wachungaji, mapadi, hatuzungumzii Uislamu. Anayezungumzia Ukristo kuuleta kwenye haya mambo au dini, huyo ana ajenda yake ya siri. Hili jambo tunazungumzia Utanzania. Wewe mchungaji umeona hivi, na mimi Mwaipopo nimeona hivi, Sheikh ameona hivyo. Sasa kwa sababu serikali ni ya wote, tuiachie. Hivi kwa nini tusiamini serikali? Toka tumepata uhuru serikali ni hii ya CCM. Hapajapata nchi kuwa na serikali ya chama kingine. Kwa nini tushindwe kuiamini kweli jambo dogo? Swala la bandari, ndugu zanguni, lisije likatugawa, likaichafua hii nchi. Nchi zote zinagawika kutokana na maneno ya hovyo. Na wallahi kwa historia inavyotueleza, watu wa aina mbili ndio wanaingiza nchi kwenye matatizo: viongozi wa dini, watu wa pili ni wanasiasa. Hakuna mtu anaweza katia nchi kwenye matatizo zaidi ya watu wawili hawa, viongozi wa dini na wanasiasa. Hawa ndio wanaweza kutia nchi kwenye, na hasa wanasiasa, kwa sababu nchi zote duniani zimechafuka kwa sababu ya wanasiasa tu. Ni wanasiasa tu. Hata hiyo Urusi hivi inapigana na nanili, ni siasa tu, ni wanasiasa tu. Hakuna viongozi wa dini kule. Ukiangalia nchi zote, Kongo wapi, ni siasa tu, sio dini. Kwa ndugu zangu, tuwe makini sana. Tumeishi kwa kuelewana watu wa dini zote nchi, tumeishi kwa kuelewana vyama vyote vya siasa nchi, tumeishi kwa kuelewana makabila yote nchi, tusije kugawika kwa swala la DP. Mimi napata kigugumizi sana. TEC, hili lilikuwa ni jambo la kumwita rais pembeni. Hivi TEC ilishindwa kumwandikia barua rais na kumwita? Hivi TEC ilishindwa kuomba appointment kwa rais ikakae naye imueleze kwa siri, Mheshimiwa Rais, hapa tumeona kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Mnakwenda kusimama kuivua nguo serikali, kuidhalilisha serikali. Yaani ionekane serikali, rais, baraza la mawaziri, bunge, vyote vilivyokubaliani hovyo tu. TEC ndio ina akili na maarifa kweli? Ndugu zangu, mimi nafikiri busara ni kitu muhimu sana. Hapa mkononi kwenye simu yangu ninayo barua, ngoja kidogo tuiangalie hii barua hii. Hii barua inasema Katoliki, imeandikwa na Roman Catholic kutoka Moshi. Inasema, nitaisoma taratibu kidogo, macho yangu yana shida.
Inasema, wapendwa mapadri wote tunaofanya utume wa kichungaji katika jimbo Katoliki la Moshi. Ngoma inaanzia kaskazini, nafikiri mnaelewa. Ngoma inaanzia kaskazini. Huyu ni askofu kutoka Moshi. Anasema, pikeni wote wingi wa salamu, pokeeni wote wingi wa salamu za upendo, furaha na amani. Ninawaandikia ujumbe huu mfupi nikiwaomba na kuwaagiza kwamba hii tamko la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu mkataba kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Emirates of Dubai juu ya bandari zetu lisomwe Jumapili ya kesho, yani tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2023. Tamko lililotolewa jana na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC lisomwe Jumapili kwenye ibada zote za Wakatoliki au za Wakristo. Anasema, asante sana na ninawaomba tuendelee kuiombea nchi. Mwisho anasema aliyesaini barua hii, uwajibikaji adilifu katika kutunza ipasavyo rasilimali za nchi. Kwa kanisa linasema lenyewe linawajibika katika kutunza rasilimali za nchi. Huu ni waraka mpya, sio ule uliosomwa jana. Huu ni mpya, ameandika askofu wa Kilimanjaro, anayataka makanisa yote ya Kilimanjaro ambayo yako katika himaya yake yasome kesho Jumapili kwenye misa takatifu zinazofanywa na Wakatoliki wote na Wakristo wote kesho siku ya Jumapili. Askofu huyu amesaini Lodewijk, ni Lodewijk, askofu wa jimbo Katoliki Moshi, Tanzania. Hii hapa imesainiwa na Lodewijk, askofu wa kanisa Katoliki Tanzania. Ina muhuri wao, ina signatori yake na ina nembo ya kanisa Katoliki waraka huu. Hii ni hatari. Kama jambo ni la kiserikali, leo limekuwa likihamasishwa sasa na viongozi wakubwa kama maaskofu kulisoma katika nyumba za ibada. Sasa hivi je, na Waislamu na wao waamue kuwa luala, wajiveke uenda wazimu wa muda, na Waislamu waanze kusoma waraka kila msikiti Ijumaa? Si tunasali kutoa mara tano, ni hatari kama na sisi tukiamua kujiepusha namna hii, kwamba kila kipindi cha ibada tusome waraka wa kututaka serikali ifuate ile tunalotaka sisi, sio lile linaloona lenyewe ni maslahi ya taifa. Swala la DP sio maslahi kwa kanisa wala kwa msikiti wala Waislamu wala Wakristo, ni maslahi ya nchi. Kanisa Katoliki mnayo nafasi ya kumfuata rais na baraza lake la mawaziri, mkakae muombe, mzungumze ili muone kama kweli yanayosemwa na hawa Chadema ni ya uongo. Kwa inaonekana kwamba hamuoni taibu kwamba rais anaweza kahisi au serikali ikawaishi kwamba kumbe hawa Wakristo wote kumbe wako nyuma ya Chadema, na wao inaonekana ndio walimtuma Willibrod Peter Slaa kwa sababu ni padri mstaafu, aseme atanipindua mimi. Inaweza kuwa tafsiri yake ndio hiyo, au nyinyi ndio mlimwambia Mdude aseme yale maneno ya kifedhuli kuitukana serikali, au nyinyi ndio mnawatuma wa vijana wanaenda wanatukana serikali, au nyinyi ndio mlimtuma Tundu Lissu kuidhalilisha, kuitukana Ikulu. Kwa maana yake watu wanaweza kaishi hivyo, kwa sababu haiwezekani jambo kama la DP liweze kushikiliwa kabisa kabisa ndani ya manyumba ya ibada, makanisa. Washikilie kabisa makanisa. Baraza la Maaskofu Teki, mimi binafsi nilikuwa Mkristo na ujua Ukristo na Ukatoliki, wallahi billahi. Baraza la Maaskofu Katoliki Teki ni chombo kikubwa chenye maamuzi ya mwisho katika Roman Catholic. Na ndio maana ikaitwa Baraza la Maaskofu. Mle Baraza la Maaskofu Teki haingii padri. Padri ni mmoja tu ambaye anakuwa ni katibu wa baraza la maaskofu. Yeye ndo anatumwa na maaskofu, kafanya hivi kafanya hivi, sababu wale maaskofu wote ni viongozi wa juu, hawawezi wakatumana wao kwa wao. Sasa wamemweka pale padri ili awe ndio mwandishi, katibu ni secretary. Ni chombo kikubwa mno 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 mno. Sasa nashangaa mimi kuona namna hii. Kwa mimi nichukue fursa hii kuwataka Waislamu Tanzania, nafikiri tunaona nini kinachofanyika. Subira yetu, Mungu anasema yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Waislamu simameni Ijumaa na vipindi vingine vyote ikiwezekana. Iombeeni serikali ya Jamhuri ya Muungano dua, ombeni amani ikiwezekana, hata kunuti zisomwe misikitini, kumwomba Mungu aliepushe hili lipite, ampe afya njema rais wetu, makamu wetu wa rais, waziri mkuu, Inspector General wa polisi, Mungu ampe afya, mkurugenzi wa usalama wa taifa DCI, hawa wote Mungu awape afya njema, wazidi kusimamia taifa letu liende vizuri na liwe katika sehemu ya uwanja wa amani. Narudia tena, Waislamu tumwombee dua rais. Ni kipindi cha mpito, ni kipindi kigumu sana. Tusimame kumwombea rais wetu dua, tusiingie kwenye mtego huu. Huu ni mtego umetegwa. Waswahili wanasema ukimwona mbwa kapanda mti, mtafute aliyempandisha. Kawaida ya mbwa si kupanda mti, kuna mtu kampandisha yule. Sasa msiige haya mambo, msione watu wanatukana, kuna watu nyuma yao. Watu wanaacha hoja, wanaingia kwenye matusi. Haingii akilini, usimame useme utapindua serikali. Alafu kama kweli nyinyi Wakristo kweli mko katika haki na katika 10 command alizopewa Musa, Biblia inasema usiseme uongo. Mbona mnaruka haya maneno? Mbona mumkanyi Slaa alivyosema atapindua serikali? Ni maneno mazuri hayo? Mbona mumkanyi yule mwanasheria wa Mbeya, yule advocate alivyotoa matusi kutaka kupindua nchi? Mbona mkanyi Mdude Nyangasi huyo, sijui Nyangali? Mbona mumkanyi Mdude? Mtoto mdogo sana yule, hawezi kuwa anazungumza mbele ya serikali maneno machafu ya namna ile. Serikali ni sio chombo cha mtu. Kazi ya polisi ni kukamata, inapokususpect lazima ikuhoji. Mbona mumkanyi viongozi wa dini kumwambia kwamba hapana, kuchangia maoni, kuzungumzia mkataba wa DP sio kosa. Kosa ni kutoa lugha chafu za matusi. Mkutano uliofanyika pale Tandika, sijui Tandika, sijui Temeke, na Chadema na wanaharakati, huyu padri sijui Kitine sijui padri nani aliyesoma jana waraka, alikuwa amealikwa aende. Tuliposema sema kidogo akaona akaacha. Jana ametoa tamko, hatumziwii, ni haki yake. Hatujui analisema kwa ajili ya nini, nani yuko nyuma yake, I don't know, hatujui, ila Mungu peke yake ndo anayejua. Lakini nataka niwanasihi sana Waislamu, kuweni makini na mitego kama hii. Hapa inatengenezwa jambo, tutarejeshwa nyuma kama kipindi kile, mtachinja tuchinji. Nchi ikaingia kwenye migogoro mibaya sana ya kidini. Walioathirika sana ni Waislamu. Wakajikuta Waislamu wanaingia kwenye mambo ambayo ya ovyo ya ajabu. Waislamu wanaishia majela, Waislamu wanakamatwa, Waislamu wanafanywa hivi. Kwa hiyo msikubali kuingia kwenye mtego huu. Wenzetu hao wamezoea kila rais anapoingia madarakani, kisusio cha yule rais wanahakikisha limetengenezwa jambo, Waislamu wakamatwe waende jela. Rais Samia Suluhu Hassan hataki hayo, kujiingiza kwenye kukamata watu, kukamata watu wenye dini zao, viongozi wa dini. Rais Samia na serikali yake hataki. Anahitaji kuendesha nchi iliyokuwa salama, hahitaji kunuka mikono yake inuke damu za watu, hahitaji. Kwa tusiingize nchi hapo tukalazimisha vyombo vyetu vya dola vikaingia kwenye mambo ambayo hayafai. Nataka nikuelezeni ukweli, tusinunue fitina hii.
Wamerusha kamba ili tujinyonge. Wallahi nakwapieni, tunarushiwa kamba ili tujinyonge. Kwepeni kitanzi hicho Waislamu, kwepeni kitanzi, tutajinyonga. Inna Allaha ma swabilina, hakika Mungu yuko na wale wenye kusubiri. Subirini Waislamu. Mungu anasema saidianeni katika subira na sala. Waislamu tusubiri na tutaona mengi mwaka huu, na Mungu atawaumbua maadui wa nchi, na Mungu atawaumbua wafisadi, na Mungu atawaumbua majizi yote, na Mungu atawaumbua watu wenye roho mbaya za kama nyoka. Mungu atawaumbua tu. Na kwa pia ni Waislamu. Lakini kubwa tumwombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Mungu ampe afya, ampe hekima, busara, amdumishe katika uongozi wake. Rais atuongoze kwa busara na hekima. Tumwombee makamu wa rais Philip Mpango, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Kamishna wa Idara ya Usalama wa Taifa, IGP Inspector General wa Polisi, mkuu wa majeshi, tumwombeni dua, na vyombo vyote vya ulinzi na usalama tuviombee dua. Huu ni mtego, tusije tukaingia kwenye fitina tukaanza kuvurugana, kukimbizana na askari mabarabarani. Tusikubali, tusikubali yanayotokea Kongo, yanayotokea Somalia, yanayotokea Sudan yasije yakatutokea na sisi kwa sababu ya mambo ya kipuzi kama haya. Ndugu yangu Muislamu, nimezungumza mengi, lakini namaliza na kusema nimekuwa nikipokea simu nyingi nje ya nchi na ndani ya nchi. Mtume anasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Nisikilize ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu. Kwa wale wenye matatizo ya kisukari, Muislamu, Mtume akisema kila ugonjwa una dawa, ujue kwamba dawa ipo kweli kweli. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Wale wenye sukari, vidonda vya tumbo, tezi dume, na wale wasiopata choo, mtu anakaa siku 3 4 hupati choo, jiulizi wewe, kwa nini utoi uchafu tumboni? Tupigie simu, tutakusaidia. Simu yetu iko hapo, unaweza ukatumia WhatsApp kwa wale ambao wako nje ya nchi. Walioko ndani ya nchi piga simu kwa kawaida. Sasa na wale ambao meno yanawasumbua yanauma sana, using'oe meno. Wallahi billahi, using'oe meno wala usisumbuke kung'oa meno. Tupigie simu, tutakusaidia. Taaluma tunayo. Na mimi nasema tu hapa, lakini liko jopo la mashehe ambalo linashughulika na haya mambo, na mimi mwenyewe tumegawana vitengo. Ni sawa na ukienda hospitali huwezi kuwa daktari wewe, nesi wewe, general doctor wewe, daktari bingwa wewe, haiwezekani. Technician uende maabara wewe, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo hili ni sehemu tu ya utendaji, lakini lipo jopo la mashehe. Na vile vile wale ambao tunaendelea kuombea dua, basi Mungu awafanyie kheri na wepesi katika dua hii tunaoombea inshallah. Wengi wamekuwa wakituma majina yao. Na wale wanaosumbuliwa na maradhi ya kishetani au ya kijini, tunatumia kwanza mafuta hatari sana. Na niwaeleze Waislamu, wallahi wabillahi watallahi, usijidanganye kwamba eti kwa sababu unajua kusoma Qur'an au unalala msikitini uchawi haukupati au jini. Leo kwa haraka haraka nilikuwa kwangu ofisini, kijana mmoja kutoka Mombasa kanipigia. Yule kijana ni hafidh Qur'an na anasoma Qur'an, yuko thanawi na amemaliza Qur'an, elimu ya thanawi. Yule kijana kapata mtihani mkubwa, anaumwa, ametibiwa hospitali zote Nairobi na Mombasa, hakuna kitu, hakuna kinachoonekana. Yule kijana akanipigia, nikamtumia mafuta yangu. Alikuwa anaumwa sana, anasikia vitu vinatembea mwilini, mwili unaisha nguvu, nikamtumia mafuta. Kwanza alivyonipigia akaniambia, shehe, mimi nasoma sana Qur'ani, sometimes naenda msikitini nalala, nashinda na sali sala tano, lakini naishi nina shetani. Nikamwambia mdogo wangu, jini angalii chochote, anakuingia tu. Uchawi unakufika kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ulimfika, wewe ni nani? Wallahi Mungu ni shahidi, yule kijana nimemtumia juzi, leo kama siku ya 6 mafuta ameyatumia. Amepaka asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Jana kanipigia simu ananiambia, shehe, mimi naishi kama nimepona. Kwa nini hali imenipata na nilikuwa ninasoma Qur'an? Nikamwambia unaweza ukasoma Qur'ani Mungu akakuacha wachawi wakuchezee, iwe kama mtihani kwako. Kwa usijiamini kwa hilo. Na sisemi kwamba Qur'ani haiwezi. Unaweza kuwa unajua kuisoma tu kama kusoma, lakini uisome kitaaluma ya kitiba. Hilo nalo mlielewe. Kwa hiyo wale watu wanaosumbuliwa na maradhi ya kishetani, usiku mtu halali usingizi, analala usingizi wa mangamngamu, akilala anaota ndoto za kuingiliwa au kuingilia, Mtoto wa kike au mtoto wa kiume anaota anafanya tendo la ndoa na mama yake mzazi au na baba yake au na kaka yake au na dada yake au na jamaa zake. Akiamka asubuhi amechoka sana, anaota anakula vyakula. Akiamka asubuhi yuko tabani, wakati mwingine tumbo limejaa, kumbe kweli alikuwa analishwa vyakula vya kichawi usiku. Mwingine anakuwa hawezi kufanya tendo la ndoa. Unaona bwana mambo hayo? Mwingine anakuwa anaota anakimbizwa, ndoto za kutisha zote zinatokana na shetani na uchawi. Kwa usipate shida brother, usipate shida ndugu yangu, eh? Usipate tabu. Uwezo wa kuiondoa hayo kwa uwezo wa Mungu biidhnillah upo. Upo. Tutakutumia dawa zetu popote ulipo. Tunatuma nje ya nchi kwa kitu kinaitwa DHL. Wengine wana minuksi kweli kweli, kila kinakutafuta kazi hapati. Wengine kila kifanya kazi hapati pesa. Na wengine pesa anapata sana lakini haikidhi mahitaji. Anapata hata milioni 10, milioni 5, laki 5, laki 6, milioni. Wallahi, wenzake wanapata pesa kidogo kuliko hiyo, wanajenga, wananunua vipando, wanaoa, wanaolewa, yeye hakuna kitu. Akipanga mipango ya kuolewa au ya kuoa haifiki. Mtoto wa kike anabaki kuziniwa tu, haolewi, au akiolewa zai, akizaa watoto wanakufa, kusikia vitu kama vinatembea ndani ya tumbo. Haya ni mambo yanayotokana na ushirikina na uchawi. Kuwa na mikosi minuksi kila unalofanya liendi. Tupigie simu yetu iko hapo. Kwa ndani ya nchi piga kwa kawaida, ni Vodacom. Kama uko nje ya nchi piga kwa kutumia WhatsApp. Acha kupinga usilolijua, ni usiku wa giza. Ndugu yangu Muislamu, mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike. Utaendelea kupata vipindi bomba vya Sheikh Mwaipopo kupitia channel yetu tukufu ya Sheikh Mwaipopo TV isiyokuwa na makando kando ya usanii sanii. Nikuage nikwambie usiku mwema au mchana mwema. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.